Ungemshauri Juma Mgunda pale mbele angeweka at least wachezaji gani ili iweze kupata matokeo mazuri? Maana wana Simba ni kweli wanasema tunashinda, lakini hatufurahii mpira wanaocheza Simba.
John, unaweza kusema kwamba Juma Mgunda na kwamba swali lako umeuliza kwamba anaweza kaleta kocha mpya. Kocha mpya hiyo inawezekana kwa sababu Juma Mgunda qualification anazo, lakini katika upande wa kocha mpya, yani atakaye kuja sana sana target yao itakuwa ni kwenye klabu bingwa. Ukiangalia klabu bingwa inaanza February na experience ya Juma Mgunda, hana experience na klabu bingwa, ndio mara ya kwanza ameanza kucheza, na huwezi kusema hizi preliminary stage kwamba umemfunga mtu ukajua labda mimi nina uwezo wa zile. Kule unakutana na timu ambazo zina mbinu zaidi, unahitajika kocha ambaye mwenye mbinu na ambaye mwenye experience na yale mashindano. Ukija katika swali lako jingine ni kwamba Juma Mgunda kuhusu kuanzisha mastreka, John Rafael Bocco katika hizi mechi tatu ameonyesha umahiri mzuri, na katika mechi tatu amefunga goli 4, na kwa upande mmoja au mwingine nasema kwamba kiwango chake kimerudi, na mimi nitamshauri aanze na John Bocco, Rafael Bocco kwa sababu ni mchezaji ambaye ana experience na ligi hii, ni miaka mingi amecheza, alafu ni mchezaji mtulivu, ana uwezo wa kukaa na mpira na akasubiri hata nini wale ma midfield au mawinga wakafika mbele, na uwezo kucontrol mpira na kupeleka mashambulizi. Na pia katika upande wa pembeni napenda pia mwanzishe nani huyu Moses Phiri na Clatous Chota Chama aje dimba la chini pembeni kula aanze Augustine Okrah. Ikibidi kama Okra tuanza hata Pape Ousmane Sakho pia ana msaada mzuri sana. Mimi na pale katikati na mshauri pia aanze na kiungo Punda Mzamiru Yassin na kama kawaida Sadio Kanouté Putin, huku nyuma akianza na Shomari Kapombe pale kati Inonga Baka na Josh Onyango Solex, na pembeni akianza na Shomari Kapombe. Hiyo itakuwa ni kikosi nzuri ambacho ataweza kukabiliana na Coastal Union, kwa sababu Coastal Union nao ni timu ambayo ina kasi. Na wewe unatakiwa pia upate watu wa viberenge wenye kasi waweze kuwakabili Coastal Union.
Kwa Simba hii unavyoiona mwenendo wake na mechi nyingi kwa huu msimu wa pili anaoingia kwenye mzunguko wa pili, inamaanisha unaiona akienda kuchukua kombe au atamwangalia tu mtani wake pale juu?
Advantage anayo kwa sababu mpaka sasa akapita pointi 1, na ukiangalia katika upande wa